WAY TV, sisi ni njia.
No, hii timu na hii timu.
Wewe unakwenda
Watu watakuwa wamesema milala wapi, sio milala mitaroni. Yaani Botswana anashindwa kumfunga Simba.
anashindwa ndio.
Simba bado haijakaa sawa, bado wachezaji wazee. Ila mimi naomba shabiki wa Simba msinipige mayai giza yananuka. Mnipige mayai safi.
Haupigwi ila haki zako za uongo.
Shetani, wewe ulisema hata serikali isiingilie,
Nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri.
Leteni kisu.
Serikali ya Jamhuri wakifanya hivi kuanzia leo siweki hadi mpaka nione Simba anakuwa anafukuza fukuza.
Mbona upigi Leteni kisu, mkamata mtu Simba anapunguza kina nani?
lakini umeenjoy football ya Simba.
Kwa upendeleo, kwa kuwa hii ni klabu bingwa.
Usipendelee, ndio kweli.
Nimefurahi kidogo, lakini kuingiza Yanga, mimi kwa nini Simba ifunge goli 6? Hii nakiumbia, mimi naumia.
Mwaka jana saba
Umia
Simba unajua Simba William yuko wapi? William unajua ni nini?
bado ndio kiungo chetu.
Simba sisi tunatumii tunataka kuona Simba yani anapiga piga mavyo, washabiki wanalalamika. Sasa Simba anafunga goli 6. Ndugu waandishi wa habari, nawaambieni ukweli, hao watu watakuwa wameshinda magesi hao wa Botswana hawa. Huyu watakuwa wamelegezwa legezwa hawa.
hawa hapa Victory wameachiwa viunga na Yanga, wameachiwa nyumba na Yanga na wanafanya mazoezi Cape Town na wanalala Cape Town hawa.
Hakuna Simba. Sasa hii timu subiri. Hii timu ambayo imecheza na Simba. Mimi hao Simba ingekutana nao labda niwapiga 4, Simba angefungwa 7 hapo. Sema kitimu kibovu kibovu Kibotswana.
Kwa maana hiyo nataka
Kibovu 4.
Imekuwa kibovu leo.
kwa maana hiyo nataka
Kibotswana kibovu kibovu hicho.
Imekuwa kibovu leo.
Wewe swali.
Waarabu
Huyo Alari uliocheza na yeye ufunga goli moja. Mimi nilienda kwake nilitoa sare hapa katoa sare. Wote semaje wala bora ungenifunga mimi goli.
Bana, kwa kifupi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wote tumeingia klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Ndugu waandishi wa habari, kwanza subiri kwanza.
Nakutaka wewe sasa.
Tukija kwenye kuongea ukweli, tuwashukuru kwanza viongozi wa serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaowekeza kwenye mipira. Sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama anaopenda maendeleo ya vijana. Ila tukirudi upande wa pili, mimi kama mimi napenda Simba angefunga hata goli moja tu.
Shetani umeumia sana.
Yaani maumivu nilionayo, kama mnapana William, naomba panado nimeze kichwa.
Sawa, Shetani, leo wewe kwako ungeamua kumchagua mchezaji bora, ungemchagua nani?
Kama mama.
Mchezaji wa Simba labda Kagere. Waje hapo Simba.
Wa Simba huyo.
Wapi?
Usikosee, nyosha maelekezo.
Kwa kifupi, subiri basi.
Kama hutaki tutachukua kiungo chetu.
Kwa kifupi naiongelea Simba vizuri.
Ndio.
Simba imepiga pasi.
Nyosha.
Imepiga pasi. Imefunga magoli kihaki. Ila leo ni siku ya Simba ya bahati, lakini siku nyingine hakuna kitu. Yanga ndio inapiga mpira mkubwa duniani, hata Madrid zimepiga sasa Simba nani?
Umefunga goli ngapi hapo? Hapo umepiga goli ngapi?
Goli nne tu umezimia.
Goli nne tu na shemeji lako.
Goli nne tu umezimia. Goli nne umezimia.
Bwana, hongera sana.
leo Simba wamekusamehe kwa ahadi yako ambayo uliweza kuitoa. Je, hizo ahadi ambayo leo wamekusamehe utaendelea kutoa ahadi tofauti
Huyu sisi tunachukua leo leo.
Ndugu mwandishi wa habari, naongea mbele vyombo vya habari.
tofauti?
Unajua Simba tunakuwa tunaiangalia ilivyo, tunaona mbovu, ila leo imehakikisha kwamba imempiga mtu goli 6. Mimi nataka niseme kuanzia leo sitaweka hadi. Sitaweka hadi. Nimesema hivi, Simba akimfunga huyu mtu wanipige mayai visa, wanikate mashine sawa, wakinikata mashine nina wake wawili na watoto wangu. Na je, nilikuwa naomba msifanye hivyo, naomba serikali iingilie.
Serikali isiingilie.
Na hamna ingilie, hamna ingilie, msinikate dweni, msinibane kurudani, sio
Ulisema mwenyewe.
Kwa mpira wa leo,
natukana. Nimeongea mambo mengi. Unajua Simba mpaka sasa hivi, kwa kifupi naongea ni ukweli, Simba bado wafukuze wote. Simba leo imebahatisha sasa, kama kila mtu anapata 5,000 5,000, leo kapata 20,000.
Goli sita.
Simba ni bahati, lakini kuna timu ya GSM, timu ya engineer ndio timu bora Tanzania, alafu ya pili Simba.
Hiyo jeuri unaitoa wapi?
Leo Simba si bahati tu kaingia.
Tunakutaka. Tunakutaka.
Hamna. Sasa mimi nataka niweke hati.
Au usiweke ahadi kwa sababu wewe muongo.
Naweka hati.
Umesema weka ahadi.
Subiri, siongelei kwa Simba. Naongelea kwa Yanga Afrika.
Pole.
Weka ahadi.
Pole. Yanga.
Yanga nisipochukua kombe la klabu bingwa, mimi wanimwagie acid washabiki wa Simba. Simba hii.
Yanga kiungo chetu. Alafu tutakumwagia.
Subiri, Simba chukua kombe la klabu bingwa Yanga.
Tuchukue cha kwetu, alafu tutamwagia tena.
Hakuna. Subiri basi, hayo yameisha bana. Huu ni mpira bana.
Kwa mpira wa leo Simba jinsi alivyocheza, kwa upande wako wewe binafsi unaweza ukaipa asilimia ngapi ya ubora katika
Simba naipa 89%, Yanga 100. Ila Simba sasa hivi kwa ubora ni kama Azam, imekaa kama Azam sasa hivi. Ila nataka niwaambieni ukweli, Simba ameingia robo marais 3, na waheshimu. Ila mimi naenda moja kwa moja mpaka finali, na mimi Yanga ndo naipigia saruti. Ongera big up engineer.
Jamani, mimi nataka nikuulize swali.
Ongera GSM. Mimi tangu mwaka 50 nimezaliwa mpaka sasa kuona Yanga mara ngapi kuingia?
Sisi hatujaingia mara tatu. Wewe sema hujui, wewe ndio umeingia mara moja.
Mara moja wapi?
Sisi yaani amekutajia huyu.
Ndio 98.
Tena makundi sio hapo, makundi. Makundi.
Bana, hayo mambo yaisha.
Hadi nusu tuchacheza.
Shetani anataka msaada hapa. Mbona kama washabiki wa Simba Wamemkalia koni.
Msikilize tukolo.
Wewe umeshuhudia mchezo kwa dakika 90. Nini ambacho unaweza ukakizungumza kutokana na ushindi?
Wasikia?
WAY TV, sisi ni njia.